Shalom watazamaji wangu, nashukuru nafasi hii kushukuru Mungu na nafasi hii, hata kushukuru KBC Channel 1 kwa nafasi hii ambayo tumepata ya kuweza kuombea nchi yetu. Majina yangu ni Reverend Charles Mwai wa kanisa la Jesus is Lord of All, Wang'uru, Mwea, Kirinyaga County. Nachukua nafasi kukaribisha tuweze kushiriki nawe neno la Mungu. Nitasoma katika kitabu cha Wafalme wa Pili mlango wa 6 mstari wa 27, na nataka kuongea juu ya Mungu asipotusaidia hakuna mwingine wa kutusaidia. Biblia inasema hivi: ikawa mfalme wa Israeli alipokuwa akipita ukutani, mwanamke mmoja akamwita akisema, unisaidie bwana wangu. Mfalme akasema, Bwana asipokusaidia nikusaidieje mimi? Nataka niseme ya kwamba maneno ambayo tumesoma hapo ilikuwa wakati mfalme Ben-Hadad ambaye alikuwa amechukua nchi ya Samaria akawa ameifungia, hakuna kuingia wala kutoka, na ilikuwa ni kama lockdown, na watu kukawa na njaa kubwa sana. Watu wakakula chakula kikaisha, na ikawa mpaka wakaanza kukula hata chakula ya punda, mpaka wakaanza kukula maji ya mavi ya jiwa, na ikafika wakati hata njaa ikazidi zaidi, mpaka ikafika wakati wakaanza kula watoto. Mama wakakubaliana wakule mtoto wa mama mmoja, alafu baadaye wakule mtoto wa mama yule mwingine, na wakafanya hivyo, na hali ikawa mbaya zaidi. Na Biblia inasema ya kwamba siku ilipofika wakule mtoto wa mama yule mwingine, yule mama akaficha mtoto wake, na mfalme wa Israeli akawa anapita kuangalia hali ilivyokuwa. Na ndiposa huyu mama akamuona, akamwendea, akamwambia, mfalme nisaidie. Lakini mfalme akamjibu akamwambia, nikusaidieje mimi? Siwezi, sina uwezo. Mungu asipokusaidia siwezi nikakusaidia. Niseme ya kwamba katika dunia na katika nchi yetu tumefika mahali ambapo mambo yamekuwa magumu, mazito, kwa sababu ya janga hili ambalo tunaendelea. Watu wamepoteza marafiki zao, watu wamepoteza watoto wao, watu wamepoteza wapendwa wao, wengine wamefutwa hata kazi. Serikali imefanya kadri ya uwezo wao kupitia hata kwa Wizara ya Afya, lakini issue ni kwamba watu wanaendelea kufa. Tuseme nini? Mfalme akasema ya kwamba mimi siwezi nikawasaidia, siwezi nikakusaidia Mungu asipowasaidia. Niseme ya kwamba wakati umefika tujue ya kwamba msaada wetu utatoka kwa Mungu. Mungu asipotusaidia, huyu ni mfalme, alikuwa na uwezo na kila kitu, lakini akaambia huyu mama, Mungu asipokusaidia mimi sina msaada. Imefika wakati ya kwamba lazima tumgeukie Mungu kama nchi, kama kibinafsi, jamii zetu, tujue ya kwamba Mungu peke yake ndiye ambaye anaweza kutusaidia. Kwa hivyo nataka nikwambie wewe unanitazama popote ulipo, ujue ya kwamba mgeukie Mungu. Mungu ndiye atakaye tusaidia, kwa sababu kwa Mungu yote inawezekana. Nataka niombe na wewe ya kwamba popote jambo lolote unalolipitia, ni kuambia kwamba mtegemee Mungu, mtumainie Mungu, yeye anaweza. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru kwa ajili ya ambaye ananitazama. Ni ombi langu ya kwamba Mungu utaweza kumsaidia anapokugeukia, mkono wako utakuwa juu yake. Katika jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Shalom.